Yes, mambo vipi mtazamaji wa Tanganyika Online TV? Ili wa kwanza kupata video zetu utaenda chini ya video yako na utabonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza moja kwa moja kupata video zetu. Nikupeleke moja kwa moja katika kurasa zetu za kimichezo. Yaliyojiri siku ya leo ni bwana, baada ya Habib Kyombo ni mali ya Simba. Awali Singida Big Stars walimtambulisha kama mchezaji wao, lakini baadaye Simba wakapindua meza. Kivipi? Singida walitoa milioni 40, lakini baadaye Simba wao wakapandia dau kwa milioni 50. Ina maana kilichofuatia Habibu Mwakyombo yeye alichokifanya akarudisha zile milioni 40, basi akabaki na milioni 10 mfukoni, kwani striker huyu ni mmoja kati ya mastriker hatari sana ambaye anatokea katika klabu yake ya Mbeya Kwanza, mmoja kati ya mastriker wazuri ambao wanazidi kufanya kwamba soka lizidi kwenda mbele. Habibu Mwakyembe hadi sasa hivi inavyoonekana ni tetesi ambazo ziko awali, tayari amesha saini mkataba ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Mmoja kati ya wachezaji wazuri tunaona kabisa ndani ya michezo yake yote ambao amefanya, tunaona alikuwa anafanya vizuri na alikuwa anawakilisha timu kama inavyotakiwa. Habibu Mwakyembe moja kati ya mastriker ambao wanaichezea klabu hii, tunaona kabisa ndani ya klabu ya Mbeya Kwanza alikuwa akiendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba wenyewe wakaona hapana, huyu hatuwezi tukamkosa, basi wakapeleka dau lao wakagongea kwa milioni 50, basi mchezaji huyo akaamua kwenda kwenye dau kubwa. Na ukiangalia klabu ya Simba, moja ya klabu nzuri hapa Bongo ambazo zinaendelea kufanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi, akaamua kujiunga na hiyo klabu. Lakini mtazamaji wa Tanganyika Online TV, ninaendelea kukumbusha, endelea kufuatilia Tanganyika Online TV, kwani leo ni fainali ya Yanga na Coastal Union ambayo inachezewa hapo Arusha na mida ni saa 9 kamili kabisa mchana. Basi endelea kutufuatilia Tanganyika Online TV. Niite Josia na hii ni Tanganyika Online TV. Asante.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.